Halo, habari. Kwa majina naitwa Deogratias Cornel Nicolaus. Na mimi ni coach pamoja na kuwa mentor na ni business partner pamoja na hii kampuni ya Alliance Motion Global. Na leo hii nataka nichukue muda wako mchache kukuonyesha juu ya business project ya Alliance Motion Global na jinsi gani unaweza kufaidika kupitia hii kampuni kama ukiweza kupatana nasi hata kwa muda wako wa ziada, na jinsi gani unaweza kutengeneza pesa. Kwa hiyo hii ni short business presentation ya dakika chache na nitaenda kuonyesha jinsi gani unaweza kufaidika na kutengeneza pesa. Lakini kama unataka kuelewa vizuri business project, kuna link yangu nyingine ambayo imeelezea biashara kwa undani zaidi. Kwa hiyo uta scroll tu kwenye channel yangu hapa ya Deogratias Cornel Nicolaus, utaona tena business presentation nyingine ambayo ni kubwa na maelezo yote, kampuni ilianza lini na kila kitu. Sasa turudi kwenye point, ni kuonyesha jinsi gani unaweza kufaidika na kampuni ya Alliance Motion Global. Okay. Kwa nini ujiunge na hii biashara? Ni au faida kama ukijiunga katika hii biashara unapata unafaidikaje? Cha kwanza ni nguvu ya watu wawili. Hii ni biashara ambayo imejengwa katika inayohitaji nguvu ya watu wawili. Nitaenda kuelezea maana ya nguvu ya watu wawili hapo mbele kidogo. Lakini pia faida ya pili, hii ni biashara ambayo ina mfumo wa malipo ya kila siku. Hii sio ajira na ulipi kwa wiki wala kwa mwezi, bali unalipwa kila siku. Kwa hiyo kwa siku unaweza kutengeneza 960,000 au 2,800,000 au 6,700,000 ya Kitanzania kwa siku moja. Kivipi unatengenezaje hizi pesa? Nitaenda kuonyesha hapo mbele. Lakini faida ya tatu kwamba kwenye hii biashara tunasema hivi, hakuna kuuza au kuuza ni hiari. Business strategy yetu ni kwamba utakapoanza hii biashara utapewa package yako ya bidhaa za afya, virutubisho vya afya, lakini vile virutubisho vya afya cha kwanza inabidi utumie wewe, kisha unaweza kushare na watu wako. Kwa hiyo kwenye kuuza katika kampuni yetu ni hiari yako wewe, kwa sababu tunaamini sio kila mtu mwenye nguvu ya kuuza bidhaa. Kwa hiyo ukipenda na ukiamua kuuza bado utatengeneza faida yako ya reja reja. Faida nyingine ya nne ni kwamba katika biashara yetu hakuna malengo ya mwezi. Hii ni biashara yako, wewe ndio boss. Kwa hiyo umejiunga kwenye biashara ndio unatengeneza 960,000 kwa siku au 2,800,000 kwa siku au 6,700,000 kwa siku. Wewe ndio unaojisukuma kwa kupitia malengo yako. Hamna mtu atakupush, hamna vigezo vya mwezi katika biashara yetu. Faida ya tano ni kwamba ukianza huku unakuwa ni mwanachama wa milele. Inamaanisha nini? Jasho lako halipotei bure. Kwamba kama ni mwanaume au mwanamke ukajenga biashara yako kwa nguvu zako zote kana kutengeneza 6,700,000 kila siku, hata ikifika muda unataka kustaafu, yani unataka kuondoka duniani, unaweza kumrudishia mume wako au mke wako au wanao, na wao wataendelea kutengeneza ile pesa ambayo unatengeneza wewe. Kama unatengeneza 6,700,000 na wenyewe wataendelea kutengeneza pesa hiyo hiyo. Inamaanisha nini? Hii ni biashara ya kurithisha. Sawa, eh? Kwa hata kipato chako unaweza kurithisha kwa vizazi vyako vinavyokuja na kuwasaidia na wenyewe waendelee kuwa matajiri kama ulivyo kuwa tajiri kupitia hii biashara. Lakini faida ya sita, hii ni biashara ambayo ina mfumo wa akaunti zaidi ya moja. Kwa hiyo unaweza kuingia na akaunti moja mpaka saba. Sasa jinsi ya kujiunga au unajiunga na hii biashara, kwa sababu ni biashara ni legitimate, inatambuliwa na TRA, inatambuliwa na BRELA, lakini pia inatambuliwa na TFDA, Tanzania Foods Drug Association. Lazima utajaza fomu. Ukishajaza fomu hii, kama biashara, kama tunavyojua biashara lazima una mtaji, na mtaji wako kwanza na akaunti moja ni shilingi 500,000 kama unavyoona hapo juu, na ukitoa shilingi 500,000 utapewa hiyo package kama unaona hapo umeishikilia yenye bidhaa au virutubisho vya afya vya thamani ya shilingi 580,000 kama ukiamua kuuza yote. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwamba ukianza no risk involved, kwa sababu unapoanza na huo mtaji wako 500,000 unarudishiwa bidhaa za thamani ya shilingi 580,000. Kwa hiyo mtu anaanza na akaunti hii moja kama hivi anaweza kutengeneza hadi 960,000 kwa siku. Lakini kuna watu wengine wanataka zaidi ya hiyo pesa, wanaingia na akaunti tatu kama unavyoona, utapewa vifuko vitatu na kila mfuko ni shilingi 500,000. Kwa hiyo ukiingia na akaunti tatu sasa umeingia na mtaji wa 1,500,000. Mtu anaingia na akaunti tatu anaweza kutengeneza pesa mara tatu zaidi ya mtu mwenye akaunti moja. Huyu mtu anaweza kutengeneza hadi 2,800,000 kwa siku. Lakini kuna watu wengine wanataka kutengeneza zaidi ya hiyo 2,800,000 kwa siku, anaanza na akaunti saba kama unavyoona hivyo, utapewa package saba, kila package ni shilingi 500,000. Kwa hiyo kwa package saba utakuwa umeanza na mtaji wa 3,500,000. Huyu mtu anaweza kutengeneza hadi 6,700,000 kwa siku. Sasa hawa watu wote waanze na akaunti moja, tatu au saba, unatofautiana nini? Wote wanatumia nguvu moja na muda mmoja. Lakini mwenye akaunti saba kama hivyo au nyingi anaweza kutengeneza hela nyingi kuliko mwenye akaunti chache. Sasa njia ya kutengeneza pesa kwa haraka haraka, njia ya kwanza ni ya rejareja ya kuuza bidhaa ambayo tunasema ni hiari. Ukishakuwa mwanachama, hii bidhaa unayoiona hapa C24/7 ni bidhaa yetu mama, ambayo bei ya wanachama itatolewa kwa shilingi 55,000 ya Kitanzania, bei ya kuuza ni shilingi 75,000 ya Kitanzania, na utakuwa umeshatengeneza faida kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unajua kwenda na budget, hii 20,000 ni faida kubwa sana na ni hela nzuri tu, lakini tunasema kwamba kuuza kwetu ni hiari yako, hamna vigezo vya mwezi kama kampuni nyingine. Tuko sawa? Utakuja na shilingi 500,000 pale tu, unataka kuanza biashara au unataka kuongeza account. Tofauti na hapo, labda unataka kupenda bidhaa zetu, utakuja na hela ya rejareja, utachukua bidhaa yako ya rejareja kwa bei yako ya jumla na utaenda kuitumia binafsi. Sio lazima kila mwezi unakuja ofisini kuchukua bidhaa. Kipato kingine kinaitwa hichi hapa, kinaitwa direct sponsoring au Kipato cha kushirikisha ambacho kianza biashara unakuwa ndio uko hapo katikati. Hii ni biashara nguvu ya watu wawili, kwa hiyo inabidi uwe na business partners wawili. Kwa mfano umemshirikisha rafiki yako wa kwanza, ndio huyo Anita, akaamua kuanza hii biashara kwa mtaji wa shilingi 500,000, wewe utalipwa shilingi 35 hapo hapo. Lakini pia ukamshirikisha rafiki yako wa pili, labda ndio huyo Bruno, naye akaamua kujiunga na 500,000, wewe utalipwa shilingi 35 hapo hapo. Ndio mfumo wa Alliance, unahitaji nguvu ya watu wawili. Lakini kampuni nyingine ziko kama hivi, wewe uko hapo katikati, inabidi ujirundikie watu wengi kama unavyoona hapa. Sasa biashara kama hizi ni za jenga ubinafsi, kwa sababu wewe kama wewe unabidi una watu wengi sana. Kampuni yetu hatutumii mfumo huo, kwa tukaipiga X, tutumia mfumo huo wa watu wawili. Ikitokea labda umeshirikisha watu zaidi ya wawili na nyewe wanapenda biashara nataka kuanza, kampuni nasema hivi, ukipata mtu wa tatu wa ziada, kama ushapata wawili, yule wa ziada mrushe chini na mtu wako wa chini ambaye bado hana timu. Hichi kitendo kinaitwa spill over. Si tuko sawa? Hii ni biashara ndio kufanya kazi kwa pamoja, we work as a team. Sasa kipato cha tatu ambacho kina hela nyingi hapa, Mtanzania mwenzangu, naomba unisikilize. Nataka nikuonyeshe kwamba jinsi gani ukiingia na 500,000 yako unaweza kurudisha faida maradufu yake ya ile mtaji. Sasa nisikilize kwa makini, hichi ni kipato cha tatu kinaitwa kipato cha pair. Inakuwaje hapa? Ni kwamba ukianza biashara unakuwa hapo katikati, una upande wako wa kushoto na una upande wako wa kulia. Sasa hii biashara unabidi ushirikishe marafiki zako, hatutafuti watu bali unashirikisha marafiki zako, ndugu jamaa na marafiki unaowajua. Sasa ukishirikisha rafiki wa kwanza, tuseme ndio yule Anita, kwa wewe ndio utachagua yule muunga kushoto, ukamshirikisha rafiki wa pili ndio huyo Bruno akamweka kulia. Kwa kumshirikisha Anita na kuanza biashara utalipwa shilingi 35 hapo hapo, na kushirikisha Bruno na kuanza biashara utakuwa unalipwa shilingi 35 hapo hapo. Sasa lengo la kampuni ya Alliance ni nini? Kumbadilisha Mtanzania wa kawaida kuja kuwa nani? Milionea. Ikasema hii shilingi 35 na 35 ambayo inakuwa jumla shilingi 70 haitoshi kukufanya kuwa milionea. Kwa hiyo tutafanyaje? Wakasema tukuongezee pesa ya ziada. Sasa hichi kipato cha pia kinaanzia hapa. Kama una mtu kushoto ambaye ndio huyo Anita na una mtu kulia ambaye ndio huyo Bruno, kampuni ikasema itachukua mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, utaongezea hela ya ziada ambayo ni shilingi 60,000. Kwa hiyo inamaanisha nini? Itachukua 35 jumlisha 35 kwa shilingi 70,000, jumlisha na hiyo 60,000 ya pair inakuwa jumla shilingi 130,000. Kwa hiyo kama umeanza na watu wawili siku ya leo, 130,000 inakuja kwako hapo hapo. Sasa baada ya hapo utamu wa Alliance ndo unaanzia hapo. Tunaenda kumshika mkono nani? Anita. Naye tunaenda kufanya naye kazi na aende kushirikisha rafiki zake wawili. Kwa hiyo Anita atashirikisha rafiki wa kwanza, atalipwa 35 akianza biashara. Anita atashirikisha rafiki yake wa pili naye ataanza biashara, atalipwa shilingi 35. Sasa kwa sababu Anita ana mtu kushoto na mtu kulia, kampuni lazimika imlipe shilingi ngapi? 60,000. Kwa hiyo jumla 130,000 inaenda kwa nani? Kwa Anita. Baada hapo tunaenda kumshika mkono nani? Bruno. Hii ni biashara ya teamwork. Hautakuwa peke yako, tunaenda kushika mkono. Kwa hiyo naye Bruno naye inabidi ashirikishe rafiki yake wa kwanza, akianza biashara atalipwa 35, atamshirikisha rafiki wa pili akianza biashara atalipwa shilingi 35 Bruno. Sasa kwa sababu ana mtu kushoto na kulia, kampuni itamuongezea hela ya ziada shilingi ngapi? 60,000. Kwa hiyo jumla 130,000 inaenda kwa nani? Kwa Bruno. Sasa utamu wa Alliance unaanzia hapa. Kampuni inasema bila yeye kuwa pale juu kama kiongozi wa hii team, hawa watu wawili wasingejua Alliance. Uongo kweli? Ni kweli kwamba wasingejua Alliance. Na watu wanne chini hapa na nyewe wasingejua Alliance. Kwa hiyo kampuni inalazimika kukulipa pale juu, kwa sababu bila wewe hii timu isingekuwepo. Kwa utamu wa Alliance unaanzia hapa. Uwe ni mwanachuo, uwe ni mfanyakazi, uwe umelala, uwe unaumwa, hela na kuja kwako. Si tuko sawa? Tunaenda kufanya kazi kwa pamoja kama hivi unavyoona hapa. Kwa hiyo itafanyaje? Itachukua mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, unalipwa shilingi 60,000. Hii 60,000 nakufuata pale juu. Kwa nini? Wewe ni kiongozi wa hii team kwa sababu una mtu kushoto na una mtu kulia. Lakini pia kwa sababu una mtu mwingine kushoto na kulia, tena utaongezewa hela ya ziada shilingi ngapi? 60,000. Kwa hiyo 120,000 inakuja kwako hapo hapo. Baada ya hapo kinachofuata ni watu wa chini na itabidi tuwa support, tuwashike mkono na waweze kushirikisha afisa zako wawili, maafisa wawili, wawili, wawili kama unavyoona. Sasa kwa sababu timu yako bado inaendelea kukua kushoto na kulia, lazima hapo juu ulipwe pesa. Hii biashara ndio kwanza imeanza Tanzania. Kwa hiyo ni una chance kwa nani? Mwanzilishi. Kwa hiyo utachukua mtu mmoja kushoto na kulia unalipwa 60,000. Kushoto na kulia 60,000 nakuja kwako. Kushoto na kulia 60,000 nakuja kwako. Kushoto na kulia 60,000 nakuja kwako. Hii haitaishi hapa. Lengo la Alliance sio kukuumiza wewe. Hata kama kushoto unaingia watu wawili kama unavyoona hapo. Sawa? Alafu kulia anaingia mmoja anamshirikisha mwingine hivyo hivyo. Tuko sawa? Tuangalie shape, tunachoangalia kushoto na mtu kulia na mtu unalipwa pesa hapo hapo. Kwa hiyo utafanyaje? Utachukua mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, unalipwa shilingi ngapi? 60,000. Kushoto na kulia 60,000, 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 kushoto kulia 60,000, kushoto kulia 60,000, kushoto kulia 60,000. Hizo 60,000, 60,000, 60,000 zitakuwa futa milele. Lakini umeanza mtaji wa shilingi ngapi? Shilingi 500,000. Sasa angalia hapa. Kwa siku ukiweza kutengeneza pair 16 wewe na timu yako, ukichukua 16 mara 60,000 sasa na 960,000. Mtanzania mwenzangu angalia hapa, issue sio mtaji. Fungua macho yako uangalie hii biashara ina faida kubwa. Mfanya biashara yoyote angalie mtaji, bali anaangalia nini? Faida anaenda kutengeneza. Kwa ukianza na mtaji wa 500,000, tukaweza kufanya kazi kwa pamoja as a teamwork. Kwa siku ukatengeneza pair 16 wewe na timu yako, utalipwa shilingi 960,000 hapo hapo. Je, kwa wiki kama timu yako kila siku inatengeneza pair 16 utalipwa shilingi ngapi? Utalipwa 6,720,000. Je, kwa mwezi biashara ambayo unaanza na 500,000 unaweza kutengeneza shilingi ngapi? Kwa mwezi kama kila siku timu yako inakutengenezea pair 16, kwa mwezi unaweza kutengeneza shilingi 28,800,000 ya Kitanzania. Lakini unaweza na mtaji wa shilingi ngapi? 500,000. Kwa hiyo issue sio mtaji bali issue ni nini? Ni faida. Haya, twende. Kwa wale watu ambao wanaanza na akaunti tatu, Watatengenezaje pesa? Hawa ni watu ambao wameanza, watakuwa wanatengeneza pesa mara tatu zaidi ya mtu alianza na akaunti moja. Kwa mtu anaanza na akaunti tatu ni kwamba ameanza na akaunti zake tatu kama hivi kwa mtaji wa 1,500,000. Kila akaunti atatumia jina lake lile lile. Kwa mfano mimi naitwa Deogratias Nicolaus. Kwa akaunti ya kwanza itakuwa Deo Nicolaus, ya pili Deo Nicolaus, ya tatu Deo Nicolaus. Baada ya hapo kwa kuleta akaunti ya pili na ya tatu utalipa shilingi 35 kama unavyoona, kushoto na kulia utaongezea 60,000, jumla 130,000 itakuja kwako hapo. Baada ya hapo akaunti ya kwanza ambayo ni ile ya blue itakuwa ni master account, itafanya kazi baada itatengeneza pesa za bure. Utaweza kufanya kazi ni hizo akaunti za pili na ya tatu ambazo za rangi za kijani. Kwa hiyo akaunti ya pili unabidi ushirikishe wenzako wawili. Hii ni biashara ya nguvu ya watu wawili. Ukishashirikisha wenzako wawili utalipa shilingi 35 kama kawaida ya kushirikisha. Baada ya hapo utalipa kushoto na kulia 60,000. Kwa hiyo 130,000 ndio kwenye akaunti ya pili. Akaunti ya tatu pia inabidi ushirikishe marafiki zako wawili pia. Ukishirikisha marafiki zako wawili utalipwa 35 35, kushoto na kulia 60,000, jumla 130,000 tena kwenye akaunti ya tatu. Angalau utamu wa akaunti tatu. Akaunti ya kwanza bado haijatengeneza pesa, itatengenezwa na mstari wa blue kama unavyoona hapo. Akaunti ya kwanza ingizi mtu, bali ninachofanya nachukua mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, unalipo shilingi ngapi? 60,000. Kushoto na kulia 60,000. Kwa hiyo 120,000 itakuja bure kwenye akaunti yako ya kwanza. Baada ya hapo kinachofuata na watu wa chini na washirikishe marafiki zao ngapi? Wawili wawili kila mtu. Kwa hiyo akaunti yako ya pili itatengeneza kushoto na kulia 60,000, kushoto na kulia 60,000. Laki na ishirini ndio akaunti yako ya pili. Akaunti ya tatu yenyewe itaanza kushoto na inafanyaje? Haishirikishi mtu bali inatengeneza pesa za bure. Inafanyaje? Huku ni kushoto, huku ni kulia. Kwa hiyo itaanza kushoto na kulia 60,000, kushoto na kulia 60,000, kushoto na kulia 60,000, kushoto na kulia 60,000. Hiyo ni 240,000 ya bure inakuja kwenye akaunti yako ya kwanza. Kwa hiyo kama una mtaji wa akaunti tatu, this is the best option kwanza na akaunti tatu. Je, ukiendelea hivi hivi ukitaka kumaximize ukiwa na akaunti tatu unafanyaje? Kama na timu yako kila kwa siku unatengeneza pair 16, ukiwa na akaunti tatu ukifanya 16 mara 60,000 mara tatu utakuwa ushatengeneza 2,880,000. Angalia hapa, biashara sio mtaji, biashara ni faida. Hii ndio psychology ya sisi wafanya biashara, tunaangalia faida na sio mtaji. Umeanza na mtaji wa shilingi 1,500,000, lakini angalia faida yako. Ukitengeneza pair 16 wewe na timu yako, hii ni teamwork, sio kama wewe una uwezo kwa siku kutengeneza hadi 2,880,000. Hii faida ni kubwa kuliko hata mtaji uliotoa. Je, kwa wiki na timu yako kila siku unatengeneza pia 16 unatengeneza shilingi ngapi? Ni 20,160,000 ya Kitanzania. Je, kwa mwezi kama na timu yako unatengeneza pia 16 kila siku, je, kwa mwezi unatengeneza shilingi ngapi? 86,400,000. Mtanzania mwenzangu, usiangalie mtaji, angalia faida, angalia unataka kufanya kuwa na maisha gani. Tuko sawa? Sasa hivi kila mtu analalamika maisha ni magumu, lakini ukifungua macho yako ukisikiza hii opportunity vizuri, business project, unaweza kufungua maisha yako na maisha yako yakabadilika leo hii. Je, mtu anaanza na akaunti saba inakuwaje? Huyu ni mtu ambaye atatengeneza pesa mara saba zaidi ya wale watu walioanza na akaunti chache. Hii ina ya pili, tatu, nne, tano, sita hadi saba. Kila akaunti ni 500,000. Kwa hapo itakuwa ni sasa na 500,000 mara saba sasa na milioni. Mtaji, issue ni faida. Kila akaunti tatu kama hivi zitajibalance kama unavyoona, utarudishiwa 510,000 siku hii. Baada ya hapo kinachofanyika ni kwamba ni vipi? Akaunti ya kwanza, ya pili na ya tatu zitakuwa ni autopilot, hazitafanya kazi bali zitatengeneza pesa za bure, kwa sababu chini yake kuna akaunti zako hizo nne. Kwa hiyo tunazofanyia kazi hizo akaunti ya 4, 5, 6 na 7. Kwa hiyo kila akaunti unabidi shirikisha marafiki zako wawili. Hii ni biashara inayohitaji nguvu ya watu wawili. Baada ya kushirikisha marafiki zako wawili, kila akaunti utalipwa 35 kama kawaida, kushoto na kulia 60,000. Kwa akaunti ya 4 itakula 130,000, akaunti ya 5 130,000, akaunti ya 6 130,000, akaunti ya 7 130,000. Kwa kumbuka ulivyoingiza akaunti 7 umeshatengeneza 510,000. Kwa ukijumlisha 130,000 akaunti ya sita 600,000. Ukijumlisha na 130,000 akaunti ya tano 700,000. Ukijumlisha 130,000 akaunti ya sita 800,000. Ukijumlisha 130,000 akaunti ya saba 900,000, almost 1,000,000. Sijui umeona, umeanza na akaunti saba, ukishirikisha tu marafiki zako nane ushatengeneza almost 1,000,000. Sasa angalia hapa akaunti yako ya pili na ya tatu bado haijatengeneza pesa. Kwa akaunti ya pili kuna kushoto na kulia, itaanza kushoto na kulia 60,000, kushoto na kulia 60,000, 120,000 ndio ya akaunti ya pili. Kumbuka tena una 900,000 kwenye wallet. Haya, akaunti ya tatu kushoto na kulia 60,000, kushoto.